Leo katika somo la kwanza tumesikia kutoka kitabu cha Walawi, Mose akiwaambia wana wa Israeli, kuweni waadilifu, kuweni waadilifu, be holy. Na tuwafahamu vile vile hata katika Injili yake Kristo, hasa Injili ya Mtakatifu Mateo, ukisoma sura ya 5 mstari wa 48, vile vile Kristo anasema kwamba kuweni waadilifu kama Baba yangu alivyo mwadilifu. Tuwafahamu vyema wito wa kila mmoja wetu, wito wa kila Mkristo ni kuwa mwadilifu. It is a universal call to be holy. It is a universal vocation to be holy. Na ndio tunasema kwamba kila mmoja wetu mwaliko ni kuwa mwadilifu, na kuna njia tofauti alivyo mwadilifu. Tuwafahamu vyema wito wa kila mmoja wetu, wito wa kila Mkristo ni kuwa mwadilifu. It is a universal call to be holy. It is a universal vocation to be holy. Na ndio tunasema kwamba kila mmoja wetu mwaliko ni kuwa mwadilifu, na kuna njia tofauti za kuwa mwadilifu. Kama ni Mkristo katika ndoa, anaalikwa kuwa mwadilifu. Kama ni mtawa wa kike wa kiume, anaalikwa kuwa mwadilifu. Kama ni padri, anaalikwa kuwa mwadilifu. Kila mtu anaalikwa kuwa mwadilifu. Na ndio tunaona kwamba tunapobatizwa sisi wote tunaingizwa katika huo wito ama safari ya kuwa waadilifu, ili kwa kweli tuweze kuiga mfano wake Yesu Kristo, ama tuweze kuishi katika muungano wa undani naye Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza tumesikia njia ya kuwa mwadilifu ni ipi, na sio tofauti na ile ambayo tumesikia katika somo la Injili. Katika somo la kwanza tumesikia njia ya kuwa mwadilifu ni kuwajali wenzetu, ni mtu kujali ndugu zake. Na ndipo tunasikia kwamba wanaalikwa ili kila mara waweze kuwa na uhusiano mwema, kuwatendea mema wale wanaowajua na wale wasiowajua. Na tena katika kitabu cha Lawi tunasikia kwamba usitende wema tu kwa wale ambao wanafahamu unawatendea wema, bali tenda wema hata kwa wale ambao hawajui au hawafahamu yale mema ambayo unayoyatenda. Vile vile usiwatendee watu maovu kwa sababu hawaelewi ama hawajui. Na ndio tumesikia kwamba usilaani kiziwi, kiziwi hawezi kusikia, lakini usimlaani ati kwa sababu hasikii. Vile vile tumesikia kwamba usiweke kitu ambacho kitamkwaza ama kitaleta ajali kwa yule ambaye ni kipofu, kwa sababu haoni na hatajua nani amemtendea hayo. Tunaelezewa kwamba tenda wema kwa kila mtu, anayejua, asiyejua, na kwa njia hii utaishi maisha ya haki, na basi utazongea mbele za Bwana, na maisha yako basi yatakuwa maisha ya uadilifu. Somo la Injili vile vile tumesoma, na hii Injili tunaifahamu vyema sana, ambayo tunasikia njia ya kuwa mwadilifu ni ipi, njia ya kuingia katika uzima wa milele ni ipi, njia ya kuwa na mapatano naye Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kuwatendea ndugu zetu mema. Na hayo maneno tumeyasikia mara kwa mara. Njia ya kumtendea Kristo mema ni njia ya kuwatendea wale wengine mema, ama yeyote anayewatendea wale wengine mema anamtendea Yesu Kristo. Asiyemtendea mema yule mwingine ama ndugu zake, vile vile hayo anayofanya kwake Yesu Kristo. Na ndipo tunakumbushwa kwamba mwenye njaa mpe chakula, mwenye kiu mnyweshe, yule ambaye ako uchi mvishe, yule ambaye yuko mgonjwa mtembelee, yule ambaye yuko korokoroni Enda ukamtembelee. Na hawa wote tukiona sio tu wale ambao tunaweza kusema tu ni mambo yanayoonekana ama the physical things, bali vile vile hata lazima tupige hatua kwa undani zaidi, kwa sababu hata tunaposikia mtu ambaye ni uchi, mtu sio tu kuwa uchi kwa sababu hana mavazi hii ambayo yanaonekana. Mtu ambaye amenenewa maovu, a person who has been put at risk, especially in a reputational way, huyo mtu yuko uchi. Wale ambao pengine mawazo yao hayaendi sawa, hao watu wako uchi na lazima tuwatendee. Wale wengine pengine wamepoteza matumaini, twapaswa kuwa pale ili kuwapa matumaini. Hiyo ni njia ya kumvika mtu ili aweze kuendelea na safari yake. Magonjwa tuyafahamu sana, ni aina nyingi sana. Vile vile kulisha mtu, hata jana tulisikia kwamba sio tu chakula cha mwili, sio tu kuangalia mambo ya kidunia, lakini Kristo ndiye mkate wa uzima anayelisha miili yetu na nyoyo zetu. Hivyo kulisha mtu sio tu kumpa chakula cha mwili. Ni vizuri kumpa chakula cha mwili kwa sababu tena hawezi kuongea cha kiroho kama kwanza hujamlisha yule mtu chakula cha mwili. Lakini vile vile tunaelezewa kwamba ni kumuona mwanadamu in totality na kuweza kumlisha yote ama kumtendea yale ambayo yatamfanya aweze kuishi maisha ya kibinadamu na ayaishi in the fulfilled way. Na hayo ndio Kristo tunasikia na tualika siku ya leo. Ningependa tu ujiulize siku ya leo, katika hivi vikundi viwili umesimama wapi? Hawezi kujidanganya, siwezi nikajidanganya. Wewe unafahamu vizuri sana umesimama wapi. Siku ya leo Kristo akija kwako atasema nini? Kuna maneno mawili ama maneno ambayo tunaona ni pande mbili, two statements. Kuna ile ambayo amesema kwamba kuna wale ambao wako katika pande yake ya kuume na anawaambia, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme wa ulimwengu mliowekewa tangu mwanzo wa dunia. Njooni kwangu. Kristo atasema hayo maneno kwako kwa sababu umeishi kulingana na vile anavyosema kwetu, au atasema nini? Ama atasema haya maneno, ondokeni kwangu ninyi walaaniwa, nendeni katika moto wa milele uliowekewa tayari kwa shetani na malaika wake. Kristo atasema maneno gani kwako? Kristo atasema maneno gani kwangu? Sisi wote twafahamu. Ni vyema kama Kristo angesema haya maneno, njooni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu mwanzo wa dunia. Nani hawezi furahi kama maneno ya mwisho ukitoka katika ulimwengu huu, hayo ndiyo maneno atasema kwako? Itakuwa siku ya furaha sana ikiwa kwa kweli Kristo atasema, njoo kwangu urithi ufalme wa Mungu uliowekewa wewe tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Itakuwa maneno matamu sana na ya kuleta kutimizwa kwa yale ambayo tumekuwa tukitafuta katika ulimwengu huu. Basi tunapoondoka na tunapoanza juma hili, tenda wema, watendee wenzako mema, wale wanaojua, wale wasiojua, na kwa njia hiyo tutakuwa waadilifu kama Baba yetu alivyo mwadilifu. Tumsifu Yesu Kristo.